Niliwaambia nilipokuwa pale Utawala, nikasema wewe angalia tu Ruto anavyoteseka na nyie. Ametafuta tiagasi, ametafuta mabomu, ametafuta polisi, ametafuta mwanajeshi, ametafuta si vitu mbalimbali ili wewe unyoke, ulipe kodi, ajenge barabara, ulipe kodi, afanye nini. Yaani ametumia nguvu kubwa na akaamua ajipendekeze kwako, labda umwelewe. Kapunguza bei ya mbolea, kapunguza bei ya mafuta, unga ukapungua, mahindi yakazalishwa, mabarabara yakajengwa. Sasa mnapewa na bodaboda na pikipiki mnapewa sijui na nini vya vinyozi. Yaani akapandisha uchumi mpaka Watanzania mnatusumbua, kashilingi kenu kamoja sisi tunawapa 20. Yaani amepandisha uchumi. Yaani muulize jirani yako, tumemwelewa? Bado wanasema one. Hai. Sasa hawa viumbe ambao hatufanyeje hawaeleweki. Sasa Ruto anawatunza kwa pisto nini, twanga miguu yao kama wanasumbua, fanya hiki. Hawa ndio viumbe anawaongoza. Alafu wewe unakuja kuishi na hicho kiumbe, huna tear gas, huna pisto, huna nini, huna police station, huna kitu. Unakaa na kiumbe hicho kutoka Januari mpaka Disemba.